Poteza mapato mengi ya serikali. Na sehemu iko tumewatengea ndani.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Mkuranga mkoani Pwani amewataka wafanyabiashara waliopo maeneo ambayo sio rasmi kuondoka eneo lile na kuelekea eneo lililotengwa na serikali. Ametoa agizo hilo alivyotembelea wafanyabiashara kwa kushtukiza na kuwataka kuondoka eneo hilo.
Sasa kuanzia kesho niwaelekeze, nikipita hapa nisimkute mtu amekaa hapa. Vizimba huko nyuma viko vyote vina nafasi ya nyie kukaa, na tulishawaelekeza, si ndio, kwamba wote mnatakiwa kuingia ndani na kufanya biashara ndani, si ndio akina mama wenzangu? Kwa hiyo maelekezo yangu, kesho nikipita hapa, nikifika hapa, wote mnyanyuke muende muwe mnauzia kule ndani. Uongozi wa soko upo, mwenyekiti huyu hapa, nendeni mkamuone akawapatia maeneo ya kufanya biashara yenu. Tumeelewana vizuri wakina mama wenzangu? Tumeelewana, tumesikilizana, si ndio eh? Kesho maelekezo yangu, kila mtu hapa anyanyuke akafanye biashara yake ndani. Nendeni ndani mkauzie ndani, na mwenyekiti yupo hapa.
Sawa.
Eh? Tumeelewana kina mama wenzangu eh? Haya, maelekezo yangu ndo hayo.
Akizungumza na Pwani Media, mwenyekiti wa soko la Mkuranga Hassan Kambangwa ameiomba serikali ya wilaya Mkuranga ifanye juhudi za kuwaondoa wafanyabiashara hao kwenye maeneo hatarishi na kuwarudisha sokoni kwa kuwa miundombinu ya soko iko vizuri.
Na sambamba na serikali kufanya utaratibu wa kuwaelimisha wale watu waje sokoni, lakini bado inaonekana wafanya biashara bado wabishi kuja sokoni, bado wako katika maeneo ya terminal. Ukienda maeneo ya Ntipesa unakuta baadhi ya watu wapo katika maeneo katika kingo za barabara. Kwa hiyo sisi hatuna maana mbaya kwamba watu wasifanye biashara, lakini tunaiomba serikali swala hili walishughulikie kwa kina kabisa, wafanya biashara waje katika maeneo ya sokoni, tunawakaribisha. Lakini tu si wa Mkuranga, tunawakaribisha wa maeneo mbalimbali waliokuwa ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Maeneo ya kufanyia biashara tunayo, walete biashara za jumla na walete biashara za rejareja. Meza zetu sokoni hazipangishwi, meza pale huwa zinatolewa kwa gharama tu ya uendeshaji wa soko basi, lakini hakuna gharama ya kupanga labda mwisho wa mwezi kulipia.
Kwa hiyo sasa hivi biashara zinafanyika sehemu si rasmi. Kwa hiyo halmashauri ifanye juhudi hiyo, ikusanye watu wote wawe sokoni ili soko letu lionekane la wilaya. Hapo tutafanikiwa na wilaya yetu itaonyeshwa katika moja kwamba ina soko la wilaya Mkuranga. Lakini sasa hivi kweli tuna bango la soko la wilaya Mkuranga, lakini ukiingia sokoni halionyeshi kwamba hili ni soko la wilaya. Namshukuru mkuu wetu wa wilaya, ni kweli amefanya jitihada na juhudi, na mkurugenzi na uongozi wa kijiji, soko kidogo linapata uhai kwa muda huu, lakini muda uliopita soko lilikuwa ni kweli linakufa kabisa.
Hatugomi, ila tuwekewe tu kwa maeneo mazuri ya stendi ili na sisi tufanye biashara. Ni eneo la stendi liwe, tusiwekwe kwa ndani, kwa sababu tukiwekwa kwa ndani wafanya biashara wetu tunawategemea wa nani wanaochukua nazi ya abiria. Nimeipokea vizuri, ila ndo ombi langu ndo hilo, yani tuwekwe eneo zuri ili mradi na sisi abiria wetu tuwapate kama tulivyokuwa tunawapata hapa.
Kutoka Mkuranga mkoani Pwani, mimi ni Michael Erasto.